Kila sehemu nikienda upo, upo. Alafu mimi na mind ujue. Mimi sipendi unifuatilie. Umesikia shemeje? Yaani naongea mara ya mwisho, yaani ukinifuatilia nitakuja kuharibu. Sitaki.
Hivi wewe Aziza, hizi tabia za kipumbavu utaziacha lini? Kila siku kazi kumsumbua mke wangu. Upuzi unaofanya. Mtoto wa kike unaacha kusimama na maadili mazuri ya Kitanzania. Mara leo umevuta bangi, mara leo sijui umecheza kamari. Wewe umekuwa nani ambaye unasumbua mke wangu?
Kwani wewe ndio kwa nataka, si ndio kwa nataka? Ulivyokuwa umenifukuza kule kwako unataka nikaishije? Si ndio mko mnataka niishi maisha haya?
Tulikufukuza nyumbani kwa sababu ya tabia zako za kipumbavu, ujinga unaofanya.
Ah, kumbe pumbavu wangu sitaki.
Ungelikuwa binti ambaye una akili zako timamu na unajishughulisha vizuri, mimi ningekufukuza nyumbani kwangu. Aziza. Aziza. Kata masikio. Hivi una nini wewe?
Oh, mwanangu mimi nakwambia hivyo hivyo kila siku umesema kunifuatilia sitaki mwanangu, nitakuja kuharibu. Umesikia? Nitakuja kuharibu hadi masuala yako ya kunifuatilia fuatilia ujue na kumind saa nyingine unajua. Mimi mkeo nishakuja kumwambia, mwambie mmeo mwanangu. Usione kuja hapo unanivimbia kifua chako fikiri na kuogopa, mimi sikuogopi, nitakuja kuharibu, umesikia? Yaani mimi naongea hii yani mara mwisho. Mkeo nishakuja kumwambia sana tu. Sana nyeneka kama sijakutoa macho yako hayo, kama sijakupunguza na masikio yako nitakuletea ndugu kwa.
Yaani sijui hata niseme. Sasa Aziza mtoto mdogo kama yule kweli kama haya jamani kweli. Kwa sababu ukiangalia Aziza bado binti mdogo. Sio kuweza kufanya vituko kama hivi. Sio kuweza kufanya mambo ya ajabu kama haya. Mpaka muda mwingine najuta kwa nini nilizaliwa na Aziza. Najuta kwa nini Aziza alikuwa mimi mdogo wangu. Kwa sababu kila siku zinavyoenda kwa Mungu, Aziza ni vituko, ni vituko, ni vituko. Hamna hata siku moja ambayo labda atanipumzisha. Hamna. Kwa nini kila siku yeye ananisumbua yeye? Mimi nilijua labda tulivyomfukuza hapa labda ameenda huko, labda atabadilika basi. Atakuwa mtoto mzuri, atakaa vizuri na wenzie. Lakini kila siku yeye ndo anazidi kuleta masuala mapya. Yaani kila siku ya Mungu ni balaa juu ya balaa. Mimi si nitakufa jamani.
Mke wangu ndio ukae uzungumze na mdogo wako. Leo mimi nimemuokoa kutoka katika mikono ya watu wenye hasira kali. Lakini siku yake akaja akarudia tena. Tamwacha afe. Na badala yake tabeba maiti yake na kukuletea wewe hapa.
Hayo ndo maneno gani lakini mbona kila mzigo anachukua mimi? Sasa mimi nimfanyaje yule mtoto jamani? Wewe ndo mtoto wa kiume, wewe ndo unatakiwa ukae na Aziza umkanye. Mimi nitamwambia nini anielewe? Ukimkuta basi huko mkamate mpige, lakini wewe mwenyewe ndo kwanza unakuja kuletea hapo mambo mengine. Sasa mimi nitakuwa na amani. Ah.
Sasa niachomoka kidogo. Kapiga piga mishe kidogo, huenda Mungu anza akajalia, si unajua?
Sawa, haina shida. Lakini mume wangu, ungenipa basi ile hela nilokuambia. Si unaona mwenyewe ndani humo mavyombo yalivyojaa machafu. Maguo pia yamejazana. Kwa hiyo ungenisaidia mimi hiyo hela ili nikanunue hata sabuni basi nije kuweka mazingira sawa humo ndani. Wewe mwenyewe nadhani unaona.
Mke wangu, najua kama vyombo ndani vyote vichafu, lakini najua pia hata manguo machafu. Ila tafadhali mke wangu, naomba vuta subira kidogo, nitoke nikachakalike. Huenda Mungu ataonyesha neema zake, tarudi na chochote leo. Nitakaporudi hayo yote tutayamaliza.
Sawa, mimi sina shida na wewe. Ila mimi nakuombea tu kila la heri. Mungu akusaidie, akutangulie pia huko unakoenda ufanikishe hilo swala. Mazingira machafu sana mume wangu ndani humo. Unajua vyombo haipendezi kukaa muda mrefu bila kuosha.
Basi. Acha niende. Nitajitahidi kadri niwezavyo, alafu tutaimaliza. Sawa?
Sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Okay, leo nitajitahidi nikuletea Ivory, sawa?
Haya poa.
Baadaye.
Haya.
Sara ndugu yangu, hapa unaponiona mimi nimefukuzwa nyumbani. Pili, unaponiona mimi mwenzako hapo toka nilipokula jana usiku mpaka sasa hivi sijakula chochote. Isitoshe nyumbani nina mavyombo machafu yamejaa, nina maguo machafu kibao. Yaani hata 200 ile ya kununua sabuni kwenda kuosha vyombo sina. Naomba unistiri dada yangu, nipe hata 2000 3000 nikanunue hata sabuni nifue zile nguo.
Bosi, unajua unanichekesha sana wewe. Yaani jinsi ulivyo wewe sio mtu wa kukosa 2000 3000. Na nilishakwambia kuna mtu anasubiri jibu lako tu. Yaani wewe ukitoa jibu anabadilisha maisha yako. Sasa mimi leo nitakusaidia, ila siku nyingine utakapokuja hapa uje na jibu. Jiongeze. Wewe ni mwanamke, utarudi rudi nyuma mpaka lini? Utajizeesha mpaka lini? Mwanaume anakuzeesha. Bado tunayo upo.
Lakini Sara, mimi nitawezaje kufanya hivyo wakati najua kabisa mimi ni mke wa mtu?
Kwa mimi mmeo, mpaka umekuja kunililia shida. Hebu kuwa na akili wewe, jiongeze. Usiwe mtu wa nyuma nyuma kila siku wewe.
Unajua Aziza, toka mimi nimezaliwa mpaka nimefika kwenye umri huu, nilikuwa tu nasikia watu wanasema ukiona shida zinazidi sana, ujue faraja inakaribia. Pia ndio maana kuna usiku, kuna kiza. Ukiona kiza kimeshaingia, basi lazima tu nyota zitatokea. Lakini mimi mpaka sasa hivi sijaelewa nini maana ya hiyo misemo, kwa sababu mimi nina maisha magumu, ila sioni faraja iko wapi. Toka nianze kukaa na wewe ndugu wangu, hamna hata siku moja ambayo umewahi kunifurahisha. Kila siku wewe ni mtu wa kunitia mimi pressure. Kila siku wewe umekuwa mtu wa mabalaa. Mambo ambayo unayafanya wewe tofauti na umri wako. Sisi tu hatuna hela, lakini kama tungekuwa tuna hela saizi wewe ungekuwa shule kama watoto wenzio. Lakini matokeo yake, kwa sababu maisha ni magumu, ukaona na wewe sasa uwe mgumu zaidi ya maisha ambayo unaishi. Wewe ni kibaka mmoja mzuri sana hapa mtaani nasikia. Wewe ni mwizi mzuri sana, kila mtu anakuogopa katika umri huo. Alafu isitoshe mambo ambayo unayafanya wewe hataki kufanya mtoto wa kike, au mambo anafanya watoto wa kiume, sio wewe. Hivi Ashumu, siku umekutana na mwanaume aloshiba, unaenda unamkwapua kitu chake, akikukamata si hata kubonda wewe, unaweza ukamrudishia? Au umekutana na mwanamke alokula zake vizuri huko, umemkwapua, atakunyoosha, sijui kama utaweza kumrudishia. Kwa hiyo hayo sio maisha mazuri. Mimi taarifa zako nimezipata, watu wameniambia, pia shemeji yako kaja akanifikishia taarifa kwamba wewe siku hizi umekuwa mwizi, watu wanakukimbiza barabarani huko ovyo ovyo, wanataka wakupige. Kwa hiyo ukifa unataka uniache peke yangu, si ndo maana yake? Baada ya maisha kuwa magumu, unataka uniongezee maisha hayo magumu mara mbili yake. Ah? Sio tabia nzuri Aziza. Hebu jaribu kuridhika na hali yako. Mungu ana makusudio yake kukuumba wewe katika hiyo hali. Kwani ukiwa mwizi ndio utapata mahela sana? Au ukiwa jambazi ndio utatajirika haraka haraka? Kwa nini mimi naishi? Kwa nini mimi naridhika na hali yangu? Kwa nini usiwe wewe?
Umemaliza?
Hey, mimi nimemaliza. Ila sidhani kama utakuwa umenielewa.
Sasa dadangu, nataka kuna kitu nikwambie. Haupasiwi kumuonea huruma yule mtu. Unatakiwa ujionee huruma wewe na mumeo. Sawa? Mimi nishakubaliana na hii hali. Nyinyi ndio mlikuwa mnayataka. Msingeataka msingenifukuza hapa nyumbani kwenu. Kwa hiyo mmenifukuza, mtakiwa niishi kwenye hali gani? Kwa hiyo mimi nishakubaliana na hii hali. Sawa dadangu? Najua kwamba sasa hivi unajua hali za maisha tunaishi. Kwa hiyo
Kwa mimi si unanishirikisha kwenye wizi wako. Yaani wewe unaiba afu unaniletea mimi hela. Si ndo maana yake? Yaani hata sijui nifanyeje. Nafedhesheka, yaani nafedheheka. Lete hiyo hela.
Sawa, mimi naenda. Alafu sikia dada yangu kwambie. Umwambie ule mmeo maswala ya kunifuatilia sipendi. Tena umwambie kabisa. Sawa?
Au sivyo?
Mimi ndio nishamaliza, umwambie.